Ongelea kifo ya huyu kijana. Sisi kama Wakenya, nchi inaendelea kwa kupitia vijana wadogo, au ndio wanapeana security, au ndio wanapeana labor, na hao ndio wanapeana hata masomo ama education. Sasa kama tutakuwa tunapoteza hawa vijana wadogo wenye wanafaa watetee nchi, hiyo ni pigo kubwa sana kwa Kenya. Manake huyu kijana alikuwa blogger, ni blogger kama wale wengine. Ni blogger kama wale wengine. Okay, anaweza kuwa alifanya makosa, lakini kuna ile channel yenye inapitia mtu ukifanya makosa, kuna ile channel ambayo sheria, yani wacha niite hivyo, ambayo kila mtu hadi rais anapitia. Kama alikuwa ameongelea Inspector General vibaya, leo angefaa kuwe pale kotini Milimani. Lakini mimi kusikia ati kijana kama huyo, kijana ambaye alimaliza university juzi, hata baba wazazi wake hajafaidika kwa pesa ambayo walitumia kumsomesha, hiyo si hatia vizuri sana, hiyo sio haki, hiyo ni umaskini tunarudisha. Afadhali tuue watu wazee juu hawa miaka yao imeenda, lakini kuua vijana wadogo wadogo kama hawa, ati tunaambiwa leo ati kijana amejiua, alijipiga kichwa haje? Kama tunasema ati alijiua, alijiua haje? Na nani aliona kama anajiua? Tusikue tunafanya vitendo zingine zenye haieleweki, zile vitendo za kuua watu ambayo wanaweza kuwa wanatusaidia mwishowe kesho. Kama hawa wengine kama kina William Ruto walipewa opportunity na vijana na kina Moi hizo enzi, kama kina Raila walipewa opportunity, that is why wamefika huku mali wamefika. Lakini pia mi ningependa kusema tupee vijana wadogo opportunity, because if you give the young people opportunity, you are trying to build the foundation of the country. Then the country will be very solid when it comes to education, when it comes to security, when it comes to even agricultural. Because young people are the eye of the economy. Young people are the eye of the country. When you do away with them, you are attracting, assume a country where there is no, a country where there is no, where there are no young people, a country where there are no young people, a country where there are no young people. How do you expect that country to go on? Please, to Inspector General Douglas Kanja, with due respect, let us follow what killed the guy and what led to the death of this young man. Why did he die? What happened? Why could he be apprehended in the court if at all maybe he acted against the rule of law? Why was he ferried from somewhere in Kabondo Kasipul to Central? Those are the questions that lingers in my ears that I want to understand. And I want a very clear, a comprehensive report on what happened. And the entire country is waiting to hear. Because we should not joke. We should not joke. These are the people that we depend on. 50, 80 years, a man who is 80, 70, 60 years cannot live for the next 50 years. These are people that will be gone in the next year. But these young people, 31 year is somebody that the country depends on. And this guy is a degree holder. So where are you taking the country? Where are we taking the country as the state? We should learn and we should know very well. I'm not speaking out of impunity, but I'm trying to be very objective with my argument because we should check ourselves well. There are people, kuna wenye wanafanya makosa wengi huku, lakini sasa mtu akiongea kitu mbaya, zile makoti zenye ziko hapa Kenya kama Milimani Law Court zimewekwa juu ya hawa, umenielewa? So lazima tufuate sheria, na kwa vijana wadogo pia tupee wananchi, viongozi wetu heshima. Hapana ongea ongea kiholela holela, ushaenda ukavuta bhangi zako na huko wewe unakuja tu kuropokwa. Hayo si haki. So we should also check both sides. President William Ruto is our president, you like it or not, will rule us for 10 years. But again, we must also give him respect.
In as much as he also give us our respect, we must also give him respect. We have the freedom of expression, but that freedom of expression should not be like, we should not go much. That is what I can say as per now. Thank you so much.